Best Comedy Challenge.
Yes! Yes! Of course, it's the best comedy challenge 2022. Ladies and gentlemen, wewe unatufuatilia kutokea nyumbani kupitia channel ya ST Bongo, na hakikisha kabisa unajua mtanange unaendaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea wale wachekeshaji ambao ni the best, lakini tunamhitaji the best, the best of the best ili aweze kuchukua crown na kurudi nayo kwao. Imewakutanisha mwamba wa kaskazini akitoka Arusha, lakini anakutana na Nox M kutoka Mbeya City. Ladies and gentlemen, naomba mniruhusu niwalete kwenu Nox M akiwa naye Mawest. Yes. Wow. Kuna namna fulani miamba imeingia kama vile na tunaenda kuuana leo. Okay. Nox M.
Yes.
Mambo vipi mzee wangu?
Poa poa.
Kama kawa.
Fresh.
Okay, Mawest.
Naam.
Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari shwari.
Fresh?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinasemaje?
Mishe fresh ndo hizi.
A Town
Wananisubiri, wananisubiri na crowd.
wanakusubiri. Wanakusubiri na crown.
Yeah.
Nitaka kumalizia, kumbe mwenyewe unajua wanakusubiri na crown. Ulivyosikia unaingia kwenye battle moja na Nox M. Ni nini ambacho ulikiwaza faster kuhusu Nox M ambacho ukasema hapa ndo natakiwa ni hit Nox M ili niweze kuwin battle?
Kwanza kabisa namheshimu Nox M. Niliposikia napambana naye pia, unajua kuna zile unaona kama utamshinda lakini kama naye atakushinda pia. Unajua zile.
Yeah. Kuna dabu hapo.
Lakini all the best, nimejiandaa fresh na nimemuomba Mungu pia namtegemea.
Sasa hapo kwenye Mungu hapo, Nox M, umemwomba Mungu?
Naam. Mimi nilikuwa wa kwanza kuliko yeye.
Kwa hiyo inamaanisha wote mmemwomba Mungu, lakini bado inatakiwa mshindi apatikane.
Yes. Ndio.
Sasa mnahisi atakayeshinda ndo amesikilizwa na Mungu au ni nini kinatokea?
Tunamchanganya. Mungu atatumia watu kumpigia kura.
Au bado Mungu hapa mliyemuomba ni kwamba Mungu mmemwambia Mungu, bwana hebu waambie watu wapige kura kuhusu mimi.
Yaani unamwomba Mungu ufanye vizuri na watu pia wakupigie kura.
Unaweza ukafanya vizuri na wasipige kura.
Inawezekana?
Eh?
Inawezekana.
Mawest, jokes zako unazoandika ni nini kina kuinspire?
Naam. Lifestyle yangu, yani maisha yangu binafsi tu.
Eh?
Kwa sababu yani vitu ambavyo naandika, mtu ambaye ana share situation kama mimi lazima anacheka sana. Kuna watu nimepokea comment, mtu anakuambia unachekesha, unatuchekesha sisi maskini.
Kwa hiyo life unaishi wewe ya kimaskini. Kwa hiyo kuna watu wanasema wanatuchekesha sisi kwa sababu ya lifestyle yako.
Yeah. Yeah. Vitu wanavyo experience daily kwenye maisha yao.
Eh.
Yeah.
Nox M, ulihama kwenu lini? Ukiwa na miaka mingapi?
Kwetu ni juzi tu hivi. Mimi kwa sababu home pale ni kiwandani jamani, mimi ni bidhaa. Natokeje haraka? Nakomaa kwa sababu pale ni kwetu. Kama baba ana hasira naye aende kwao.
Nox bwana. Aha, ulijikuta unaingia kwenye comedy ukiwa mtu mzima au ukiwa tayari unajitambua au ulianza comedy ukiwa bado hata hujitambui na baadaye ndo ukaja kuambiwa wewe ni mchekeshaji?
Mi comedy sikumbuki nimeanza lini. Kwa sababu tangu nikiwa mdogo nikiongea nyumbani watu wanacheka. Mpaka na mtaani watu wanacheka, shuleni, mpaka kwenye viligeni kwao wanacheka. Kwa hiyo wao ndo wakaniaminisha kwamba ukijiswitch vizuri unaweza ukawa kwenye biashara ya kuchekesha.
Ilikuwaje ukaswitch mpaka kwenda kwenye biashara ya kuchekesha?
Mlikuja nyinyi wenyewe Mbeya mkatutangazia.
Anyway, sawa. Mawest, how do you feel about yourself na maisha yako kwa ujumla?
Naam.
Yani being a comedian, how does it make you feel?
Yeah. Yani na feel happy kwa sababu nafanya kile ambacho napenda.
Yeah.
It's something from my heart. Kwa hiyo napambania.
Nox, unahisi Mawest ni mwepesi sana?
Naam. Mawesti.
Eh.
Kwanza Mawesti mmetupanga, hii ni kama kapo, ni mshauri wangu. Sasa naye huwa namshauri na bana tunafanyeje Nox M kwa hiyo leo tulipokutana Ni CROWN tu inatugombanisha, lakini hatuna ubaya wowote.
Ugomvi kabisa.
CROWN tu ndio inatugombanisha.
Kwa nyie mnaweza mkaisamea hata CROWN ili muendelee kuwa marafiki.
Mimi nategemea kama ikiangukia kwangu MAWEST nitampa lift kiti cha mbele.
Kwanza
Ikiangukia kwake na mimi na imani nitapanda kiti cha mbele.
Una uhakika gani? MAWEST aseme ya kwake.
jamani, CROWN haianguki. Haimwanguki mtu. Inatafutwa.
Haya bwana.
Nao umekuja kuitafuta.
Yeah, sio kuangushiwa.
Mko tayari kwa ajili ya battle?
Yes.
Eh?
Yes.
Kweli kabisa.
Of course.
Unajua ni ushindani, eh? Lazima mshindane. Hata kama mnapendana, hata kama ni washikaji, lazima mshindane. Nani yuko tayari kulose? Kati yenu, nani yuko tayari kulose kwamba oya mwanangu, mimi nimeshindanishwa na MAWEST, I'm ready to lose. Fresh. Mimi it's okay. It's okay. Achukue MAWEST.
Kwa upande wangu mimi siwezi kusema niko tayari kwa sababu mimi CROWN sina. Kwa hiyo hata nikisema niko tayari nitapata wapi CROWN tena? Na uwezo wa kununua sina. Kwa hiyo nitakuwa na idharau CROWN.
MAWEST?
Naam, naam.
Uko tayari kulose?
Sijafikiria hilo swala kabisa. Watu ndo wataamua.
Mko tayari kuoneshana ubabe, si ndio?
Yes.
Ndio.
Eh?
Yes.
Ndio.
Nataka nisikie ndio yenu. Mko tayari kuoneshana ubabe?
Yes.
Ndio.
Well, kama kawaida hatuwezi kusema nani aanze, ila shilingi, fedha halali ya Kitanzania inaenda kutuambia ni nani aanze na ni nani amalize. Naomba uchague upande kati ya kichwa au mkia.
Nipendekeze kichwa maana ndo kinatunza material.
Ila useme mwenge sio mkia.
Mkia.
Mimi ni mwenge sio mkia.
Mwenge. Haya. Mimi nitakachofanya nitaizungusha hii hapa pesa
Yes.
ili tuweze kujua ni nani anaanza, ni nani anamaliza. Hii fedha itakapokuwa juu ndo unayeanza, ikiwa chini unamaliza. Sawa?
Sawa.
Tuko tayari?
Yes.
Ndio kusema mbona unazunguka? Ni hii ndio inatakiwa kuzunguka.
Na support.
Haya. Hey, nice. Are you ready?
Yes.
Yes.
Mko tayari kujua ni nani anaanza?
Ndio.
Yes.
Yeah! MAWEST! Ladies and gentlemen, give it up for MAWEST. Yes.
Hai. Shwari. Jamani, maisha yako kasi. Mambo yamebadilika. Mimi nilikuwa nimezoea kuona mwalimu wa hesabu au physics ndo amelewa, lakini huwezi amini juzi nimekutana na mwalimu wa Kiswahili amelewa hajiwezi. Sasa najiuliza mwalimu wa Kiswahili nini kimemlewesha? Nomino ama vitenzi? Maisha ya Mtanzania ni mapambano tokea tumezaliwa. Wadogo tumegombania dawati shuleni pale, tumekuwa wakubwa ndo watu tunagombania magari, Gongo la Mboto, Mbagala. Na swala la kugombania magari ni baya kwa sababu limeharibu kisaikolojia madereva. Kuna muda wanajisahau kama wenyewe ni madereva ama ni abiria. Mnaweza mkagombania gari mmejaa, mnasubiri dereva atoe gari ndo anashtuka yuko kwenye siti ya abiria huku nyuma. Ashajisahau. Alafu bora dereva ajisahau kuliko abiria. Unajua kwenye abiria pale kuna purukushani nyingi sana kwenye kugombania gari. Unaweza ukapigwa kichwa, yaani unagombania gari ya Mbagala, ukapigwa kichwa, yaani ukasikia kizunguzungu mpaka uje ukae sawa, uko kwenye gari ya Kisemvule. Yaani ile unafungua macho watu wanasema ndo huyo ameamka, gari zima. Yaani ni stress. Alafu unajua watu wanaopanda kwenye magari yenye milango miwili, hao watu wanatakiwa waheshimiwe sana. Kwa sababu yale magari yanatakiwa kwanza yawekewe ving'ora kama ambulance, asisimame hata kwenye taa kwa sababu wale watu wanachoka. Unajua gari yenye milango, sisi tunapanda daladala ya kawaida yenye mlango mmoja, lakini wenyewe wanapanda chumba na seble. Mlango unaweza ukapandia sebleni ukashukia chumbani, unapandia chumbani ukashukia sebleni. Daladala zina stress sana. Alafu sio daladala tu. Hata nyumbani, yani unajua unaweza ukawa upendi shule alafu nyumbani uko karibu na shule. Ni stress kichizi kwa sababu nyumba yenu ikishakuwa tu karibu na shule, hiyo sio nyumba, ni moja ya majengo ya shule. Unaweza ukarudi jioni ukakuta kiranja amepumzika chumbani kwako na huwezi kumwambia chochote, ni eneo lake la kazi. Ni stress. Alafu nyumba yenu ikiwa karibu na shule, kuna makosa ya shuleni unachapiwa nyumbani, ya nyumbani unachapiwa shuleni.
Yaani umechelewa kuamka, unasikia mwalimu wa zamu anamwambia mama yako sebleni, "Ah, hajaamka hadi sasa hivi. Anatuonaje huyu?" Yaani nyumbani kwenu lakini unalala kwenye ceiling board kama uko bweni kabisa yani. Yaani kukaa karibu na shule ni stress. Alafu kwanza kukaa karibu na shule huwezi kutoroka. Kwa sababu utakuwa unafanya nini sasa? Unatoroka shule unaenda shuleni. Kwa sababu unaweza ukafanikiwa ukatoroka, lakini umetoroka umefika nyumbani unakuta walimu wana kikao nyumbani kwenu. Yaani ni stress. Kwa hiyo hata ukifanikiwa kutoroka labda uende sehemu ambayo ni tofauti na nyumbani. Na hiyo ni kesi nyingine, kwa sababu mzazi akija kuulizia shuleni, hauko shuleni hauko nyumbani. Hiyo ni kesi kubwa. Unarudi usiku nyumbani unajua mambo yako fresh, unakuta bodi ya shule inakusubiri na wazazi, msolve kesi. Kukaa karibu na shule ni stress bana, kwa sababu una uhuru na vitu vyenu vya nyumbani. Kwa sababu unaweza ukakuta unataka kuangalia mpira lakini mwalimu wa hesabu anaangalia tamthilia. Huwezi kutoka kwa sababu matokeo yako hayakuruhusu kubadilisha channel. Yaani unajua, yaani kukaa karibu na shule ni tatizo, kwa sababu kwanza unakuta historia yako. Mwalimu wa hesabu alikubeba ukiwa mdogo akunywesha uji, headmaster ulimkojolea, wewe wanakutamani kichizi yani. Kwa hiyo kukaa karibu na shule ni issue. Alafu bora mtu hata ukakae huko mbali, huko Mbagala wapi. Unajua kuna sehemu ambazo usalama ni mdogo, vyumba ni bei rahisi sana. Yaani unaweza ukakuta gorofa lina swimming pool na sehemu ya parking, 30,000 umeme na maji juu ya mwenye nyumba. Lakini usalama ni wewe unajitegemea. Yaani wezi ni wengi. Unatakiwa uamke asubuhi ubebe vitu vyako kama unahama uende navyo kazini. Jioni urudi navyo uvishushe tena. Kwa sababu usipofanya hivyo kuna watu watafanya hivyo. Wezi ni wengi hadi wana shifti. Yaani kuna mwizi akija kuibia, yaani kuna mwizi akija kuibia mchana unamwambia acha upumbavu, wewe si wa usiku, wewe sina kujua kabisa. Mimi mwenyeji hapa. Yaani ni stress. Alafu waizi wa kule wanafanya kazi, wanadi umoja wao. Unaitwa umoja wa wezi Tanzania. Kama umekabwa vibaya unaenda kupeleka malalamiko pale. Maana kuna wezi ambao hawana huruma. Wanakukaba una hela wanakwambia we nyie ndo mnaharibugi kazi. Sasa wewe si hauna hela itabidi ukabe watu watatu hapa tupate hela sisi. Yaani wanakuchonganisha na jamii unayoishi hapo hivyo. Yaani wezi ni wakorofi sana. Unajua kuna mtu anaweza akavamia nyumba, anaangalia cha kuiba, anaona aone, anasema sijui nijibie mimi mwenyewe. Yaani wezi ni wengi, unaweza ukaibiwa kitu na wewe ukaiba hadi ukapata kitu chako ambacho umeshaibiwaga mtaani kitambo sana. Kwa hiyo ni stress bana, tutafuteni pesa, tuachane na maneno ya wapumbavu wanaosema sijui pesa ni makaratasi. Wewe ushawahi kusikia wapi pesa makaratasi? Singekuwa ni dharau sana. Sehemu kama shuleni mwalimu anaingia darasani anasema hivi viranja mnafanyaje shule ni chafu, pesa zimetapaka kila mahali. Mnaambiwa mnachapa mkaokote pesa na mkazichome. Yaani ingekuwa ni dharau sana. Alafu unajua ukishapata pesa ndo unajua tofauti ya vitu. Kwa sababu kuna tofauti kati ya last born na mtoto wa mwisho. Last born ni mtoto anazaliwa kwenye familia ya kitajiri. Anakuta kaka yake ni engineer ama dada zake ni wanasheria, babake anafanya kazi ya maana. Yaani hana maajabu yoyote. Lakini sasa mtoto wa mwisho unazaliwa kwenye familia, ni maisha yenyewe anaangalia kwanza wewe una maajabu gani? Kwa sababu haikupangwa wewe wa mwisho, ni kwa sababu wazazi walivyokupata pale hivyo wakaangalia hali ya maisha wakasema, huyu wa mwisho huyu. Yaani wewe umekuwa wa mwisho kwa sababu ya maisha, sio kwamba ulipenda wewe. Na last born bana anaamka muda anaotaka. Anakuta chai na vitafunwa. Lakini wewe mtoto wa mwisho unaamshwa na viboko, alafu unakunywa chai na vitafunio ambavyo ni meno. Ushaikunywa chai na meno wewe? Yaani unakuwa kama unasukutua. Last born anadekezwa. Yaani last born akishakunywa chai pale unakuta anacheza na mbwa wa manyoya kwenye bustani pale. Lakini huku kwenye mtoto wa mwisho, yaani wewe mtoto wa mwisho ndio umeitwa mbwa. Yaani imefikia mahali ukikaa na mbwa wenu hivi mzazi akisema wewe mbwa njoo, unamuuliza mbwa, ni wewe ama ni mimi? Mbwa anakuambia ni wewe. Last born anapata anachotaka kwa muda. Anaweza kumuomba mama yake kitu chochote na akapewa. Lakini wewe mtoto wa mwisho, yani kitu kidogo kinaweza ikawa ni kesi. Unamwambia mama, mama naomba shati, anakuambia yani wewe kwa roho yako ukiangalia dunia nzima, yani ukipata shati ndio utatulia yani. Yaani dunia nzima umeona shati, unataka uvae shati uje wewe nani? Yaani ni maswali mengi, yani anakuambia bora ungesema hata tukununulie kiwanja uhame hata pale nyumbani tukujengee. Yaani unaona sasa kiwanja na shati kipi ni ghali hapa? Yaani wanachanganya kichizi. Alafu last born bana, last born hata akiwa amemuibia mzazi wake pesa. Kwanza wale hawaibi wanachukua. Unakuta amemsearch suruali ya mzee amechukua 50,000 ameenda nayo shuleni. Jioni mzee anamuomba msamaha, anamwambia samahani mwanangu, ile zile pesa zilikuwa za kwako lakini nilificha mfukoni, nilisahau kuweka mezani. Yaani simple. Mtoto wa mwisho ngoja uibe pesa sasa. Alafu tena ukute shuleni yuko karibu na nyumbani. Yaani kwanza mzee anakuja anagonga kengele ya sembo.
Shule nzima inakusanyika. Anawaambia mnamuoneni huyu mwenzenu? Huyu hata hategemei masomo. Ana kazi zingine, ni kwamba tu ana mtaji. Lakini huyu ni mwizi. Yaani unakuta ni 200 umeiba, lakini jinsi anavyokusema hadi wanaambia wenzao msiwe marafiki na huyu, mimi ni mzazi wake lakini mimi sio rafiki yake tena, nakuwa namuogopa. 200. Aisee bwana, ukizaliwa last born ni shida sana, yaani mtoto wa mwisho ni shida sana. Kwa sababu last born hata akienda shuleni hata siku mbili tu ameshajua Kiingereza. Lakini mtoto wa mwisho, yani walimu wanakutandika hadi wanapokezana zamu kwamba mimi nimechoka kumchapa huyu bwana. Yaani unakuwa ni sugu. Maisha na stress sana.
The Best Comedy Challenge.